بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال صاحب خلاصة نور اليقين: الدرس الثاني عشر، بدء نزول الوحي. Tulimalizia jana katika kueleza sira ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, maisha yake kabla ya kupewa utume, na insha Allah taala kuanzia hapa tulipofikia tutaanza kuzungumzia leo mwanzo kabisa alipoteremshiwa wahi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. قال: لما بلغ 40 من عمره بعثه الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الحق بإذنه وسراجا منيرا. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika umri wake miaka 40, Allah subhanahu wa ta'ala alimtumiliza bashiran wa nadhira, awe ni mwenye kuwapa bishara wale waliomwamini na kumfuata na kuwaonya kutokamana na adhabu kali ya Allah subhanahu wa ta'ala wale waliomkhalifu. Wada'iyan ila alhaqi biidhnihi wa sirajan munira, na kuwa mlinganizi katika haki kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni kama mfano wa taa inayong'aa kwa yule anayetaka kufuata njia ya sawa. Qala waqad budi'a alwahyu birru'ya as-sadiqa. Nitataja kwa ujumla kisha insha Allah taala taizungumzia kwa kina maudhui hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam wahi ulianza kuteremshwa kwake yeye kwa kuona ndoto za kweli, birru'ya as-sadiqa. Fakana la yara shay'an fi nawmihi illa tahaqqaqa fi yaqظatihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona chochote katika usingizi wake isipokuwa anapoamka lile jambo huwa kama alivyoliona. Kwa hivyo wahi ulikuwa mwanzo waanza kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuota ndoto za kweli, kuwa kila ndoto anayoiota asubuhi anapoamka kile alichokiota akiona kikifanyika kama alivyokiota. Thumma nazala alayhi ar-ruhu al-amin Jibril wa huwa yata'abbadu fi ghari Hira. Kisha akashuka ruhul amin Jibril alayhi salatu wassalam kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa afanya ibada katika pango la Hira kama tulivyotaja. Wa'allamahu kayfa yahdi an-nas as-sirat al-mustaqim wa yurshidhuhum ila ittiba'i ad-din al-qawim, akamfundisha namna atakavyolingania watu na kuwaongoza watu katika njia ya sawa na kuwaelekeza katika kuifuata dini ya sawa. Hii ni kwa kifupi aliyotaja sahibu Khulasatu Nur al-Yaqin. Hadithi ya namna ulivyoanza wahi kushuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam imetajwa katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim. Sheikh al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi katika kitabu chake Sahih As-Sirah an-Nabawiyya sema: kana dhalika walahu sallallahu alayhi wasallam min al-umri 40 sana. Wahi ulianza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa umri wake ni miaka 40. Na wanawavyuoni wengi wasema kuwa mitume wote walikuwa wakitumilizwa kufikisha ule ujumbe kuanzia wanapofikia miaka 40, kwa sababu huo umri wa miaka 40 tukubaliana kwa wale ambao tayari sahihi wamepita miaka 40, yule mtu huwa ametulia, akili yake imetulia, afikiria vizuri kuliko kijana.
Na Allah subhanahu wa ta'ala katika hii miaka 40 akawa atumiliza mitume wake. قال روى البخاري عن عائشة رضي الله عنها أنها قالت، عائشة رضي الله عنها سمع: أول ما بدأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم من الوحي الرؤيا الصادقة في النوم، فكان لا يرى رؤيا إلا جاءت مثل فلق الصبح. Mwanzo kabisa wahyi ulipoanza kushuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulianza kwa ndoto za kweli. Anapolala huota, ikawa ile ndoto anayoiota asubuhi huja ikiwa kama vile alivyoota, kama vile asubuhi inavyopasuka, au asubuhi ule wakati wa asubuhi unapoingia ukawa wang'ara namna ile. Namna hiyo ilikuwa ndoto anazoziona Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko wazi, kama anavyoona usingizini, akiamka aona yale mambo yakifanyika, alayhi salatu wassalam. Thumma hubbiba ilayhi alkhala, kisha akapendezewa kukaa peke yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fakana yakhlu bighari Hira fayatahannathu fihi wa huwa ta'abbud. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hukaa peke yake katika pango la Hira, Jabal Nur, ambalo ni jabali liko karibu na mji wa Makka, ingawa sasa kama tulivyotaja hili jabali tayari liko ndani ya Makka. Akifanya ibada allayali ya dhawati aladad qabla an yanzi'a ila ahlihi, an yarji'a ila ahlihi, afanya ibada masiku kadhaa kisha hurudi kwa watu wake. Wayatazawadu lidhalika, achukua chakula na vinywaji na maji kwenda kufanya ibada. Chakula kikiisha arudi kwa mkewe Khadija. Thumma yarji'u ila Khadija fayatazawadu limithliha, arejea kwa Khadija pia iwachukua mfano wake, yani wa kile chakula alichokuwa nacho, ili aweze kuendelea na ibada. Hatta jaahu alhaqu wa huwa fi ghari Hira, mpaka ilipomjilia haki akiwa katika pango la Hira. Fajaahu almalaku faqal, Jibril alayhi salatu wassalam mwanzo kabisa alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia iqra. Qala ma ana biqari, mimi siwezi kusoma, nisome siwezi kusoma. Qala fa akhadhani faghattani hatta balagha minni aljahd, Jibril akanichukua akanifunika mpaka nikafikia hali na hisi kwisha, yani hali ikawa ni nzito sana kwake yeye. Thumma arsalani, kisha akaniwacha. Faqala iqra, faqultu ma ana biqari, mara ya pili akamwambia soma, sema mimi siwezi kusoma. Faakhadhani faghattani thaniyata hatta balagha minni aljahd, mara ya pili pia akamkamua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafikia hali hawezi tena. Thumma arsalani, sema kisha akaniwacha. Faqala iqra, faqultu ma ana biqari, فأخذني فغطني الثالثة حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني. Mara ya tatu pia akamfanyia hivyo hivyo, kisha alipomwacha faqala iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Hizi aya tano za mwanzo za suratul Alaq ndio zilizoshuka mwanzo kabisa kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. فرجع بها رسول الله صلى الله عليه وسلم يرجف فؤاده. Mtume sallam akarejea nyumbani kwake mbio, moyo wa mwenda mbio, mara ya kwanza kuona jambo hili kubwa lililompata. فدخل على خديجة بنت خويلد فقال زملوني زملوني، فزملوه حتى ذهب عنه الروع. Akarudi kwa mkewe Khadija radhiyallahu anha, Akawaambia wamfunike, wakamfunika mpaka akatulia, ile hofu ikamuondoka. Faqala li Khadija wa akhbaraha al-khabar, akamweleza Khadija habari ya yale aliyoyaona. Kisha akamwambia laqad khashitu ala nafsi, nimejiogopea nafsi yangu, mimi nilikuwa nafikiria nitakufa, nitamalizwa leo. Faqalat Khadijatu kalla abshir, kalla, sivyo hivyo unavyofikiria wewe. Fawallahi la yukhzika Allahu abada, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kukutia wewe kwenye khazai, hakuangushi wewe kabisa. Innaka la tasilu rahim, hakika wewe ni mwenye kuunganisha kizazi. Watasduqu alhadith, na ni mkweli unapozungumza. Watuqri dhaifa, na wewe hukirimu wageni. Watahmilu alkalla, na wapata tabu wewe kwa ajili ya ukweli, uko tayari kupata tabu kumsimamia mtu kwa ajili ya ule ukweli aliyokuwa nao. Wataksibu almadum, na wewe husaidia wale ambao hawana ukawapa. Watuinu ala nawaibil haqq. Hizi sifa zote alikuwa nazo Mtume sallam katika sawabiq ya amali njema alizokuwa nazo Mtume sallam. Na hapa kuna dalili ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hamwangushi yule anayekuwa pamoja na yeye. Ta'arraf ila Allah fi ar-rakha ya'rifka fi shidda. Ukimtambua Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa furaha yako, Allah subhanahu wa ta'ala atakutambua na kukukumbuka wewe wakati ukipatikana na shida. Lakini wengi wetu sisi twasubiri mpaka tupatwe na shida. Siku ile tutakapopatwa na shida ndio masha Allah utamwona amevaa kanzu mzuri ankuja kuswali. Nini? Biashara zinakwenda vibaya bana. Nini? Nimepatikana na shida fulani. Siku hiyo ndio yomkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe watarajia nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Pamoja na kuwa hatukati watu tamaa na rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala, huenda akapata. Lakini kwa nini umtambue Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida peke yake? Mtu muovu anayemkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala wakati wa shida peke yake. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwema kabla ya hapo. Kwa ule wema wake Khadija akamkumbusha kuwa yale yote uliyofanya kwa ya wema uliyofanya, kisha leo Allah akutie kwenye khazai, la wallah, kalla, haiwezekani. Haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala akutie kwenye mateso wakati wewe ni mtu wa kheri, ni mtu mwema. Taib, haya ni maneno mazuri ambayo Khadija radhiallahu anha alikuwa akimpa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam kumtuliza roho yake katika jambo zito kama hili. Ilikuwa ahitaji Mtume sallallahu alaihi wasallam mtu kama huyu atakayemtuliza moyo wake. Na hapa kuna funzo kwa wanawake wetu wa sasa pia, kuwa wao wawe ndiyo sehemu ya kumtuliza yule mume, sio yule mume anapopatikana na shida kule nje akija, si nilikwambia mimi, yale yale ataanza kutoa sawalif na balaa na vituko pale, mpaka yule bwana aliyeingia pale ndani atarajia utulivu, yuwazidi kupata dhiki ndani ya nyumba yake badala ya utulivu ndani ya moyo wake. Hawakuwa hivyo wanawake wa kisahaba, hawakuwa hivyo wanawake wa kisahaba, wallahu almusta'an. فانطلقت به خديجة حتى أتت على ورقة بن نوفل ابن أسد ابن عبد العزى ابن عم خديجة. خديجة رضي الله عنها akamchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja naye kwa Waraqa bin Naufal. Waraqa ibn Naufal alikuwa ni ibn ammi yake Khadija radhiyallahu anha. Wa kana mra'an qad tanassara fil jahiliya, na huyu bwana alikuwa ni mnasara katika dini ya Ukristo wakati wa jahiliya. Na hii ni kuonyesha kuwa hizi dini nyingine zilikuwepo baina ya Waarabu tangu wakati wa jahiliya. Wapo katika Waarabu ambao waliufuata Ukristo kabla ya kuja kwa Uislamu, na mmoja wao alikuwa ni Waraqa ibn Naufal. Wa kana yaktubu alkitab al-Ibrani, na alikuwa akiandika lugha ya Kiibrani. Ibrani lugha ya yaitwa Hebrew, sio ya Kiyahudi, sio? Alikuwa akiandika huyu bwana.
Fayaktubu min al-injili bil-ibraniyati ma shaa Allahu an yaktuba, alikuwa akiandika Injil kwa lugha ya Ibraniya, Hebrew. Wakana shaykhan kabiran qad amiya, na huyu bwana alikuwa ni mtu mzima mkongwe mpaka amepofuka macho yake. Faqalat lahu Khadijatu ya ibn am isma' min ibni akhika, ewe ibn ammi yangu, hebu msikize huyu mtoto wa nduguyo asema nini. Faqala lahu Waraqatu ya ibn akhi madha tara, ewe mtoto wa ndugu yangu, kitu gani wewe waona? Kuna kitu gani umeona kilichokutia hofu namna hii? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khabara ma raa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamweleza yale aliyoyaona, lile tukio kubwa lililotokea mara ya kwanza kushuka kwa Jibril alayhi salatu wassalam. Faqala lahu Waraqatu, Waraqa akamwambia Mtume sallam, hadha an-namus ay sahibu sirr. Namus ni yule anayepewa siri na malaika Jibril, ndio anayepewa siri na Allah subhanahu wa ta'ala kuzileta kwa mitume wake. Alladhi kana yanzilu ala Musa, huyu ni yule yule aliyekuwa akiteremka kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam. Na hili alilifahamu kwa sababu yeye alikuwa ni Mkristo, ni Mnasara. Haya mambo akiyasoma, akiyafahamu. Ya laitani fiha jadhaa, natamani ya laiti kama mimi ni kijana leo. Kwa nini asema hivyo? Qala laitani akun hayyan idh yukhrijuka qaumuka, laiti kama mimi nitakuwa hai siku ile watu wako watakapokufukuza katika hii ardhi ya Makka. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam awa mukhrijiyahum, hivi hao watu wangu watanitoa mimi wanifukuze hapa Makka? Sikiza maneno, mara ya kwanza asikia maneno haya, na wafanya nini mimi wanifukuze? Waraka mwambia, ya laiti nitakuwepo mimi siku ile watakufukuza wakuondoe wewe hapa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam mwambia, hao wataniondoa mimi Makka, kwani mimi nimewafanya nini? Qal naam, ndiyo, utafukuzwa hapa Makka, utaondolewa hapa Makka. Lam yati ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yoyote atakayekuja na mfano wa yale uliyokuja nayo wewe isipokuwa atafanyiwa uadui. Kwa hivyo usitarajie kuwa wewe utalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na mfumo aliyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha watu wa nyuma yako kupiga mabega, mashaallah, endelea hivyo hivyo, kisha utandikiwe na mawaridi na red carpet, upewe upite, kwa kuwa wewe ni dai ya mashaallah, lingania katika njia ya Allah subhanahu. Wallahi la tatawaqqa hadha. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin al-insi wal-jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Hakuna mtume yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kuna maadui dhidi yake, shayatin al-insi wal-jinn. Hakusema shayatin al-jinni wal-ins, la, shayatin al-ins, kwa sababu mashaitani wa watu ni waovu zaidi. Wal-jinn yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruf al-qawli ghurura. Kwa hivyo wewe tarajia kuwa hili ulilokuja nalo hakuna yoyote ambaye atakwenda sehemu yoyote na yale uliyokuja nayo wewe isipokuwa atafukuzwa katika ile sehemu. Kwa sababu gani? Bal ji'nahum bilhaq walakinna aktharahum lilhaqi karihun. Watu wengi waichukia haki, hawaipendi haki. Qala wa in yudrikuni yawmuka ansuruka nasran muazzara, na hiyo siku ikiwa itanipata mimi nikiwa hai, basi nitakunusuru tena sana, nitakusapoti sana. Amwambia nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma lam yanshab Waraqatu an tuwfiya, hakukaa kipindi akafariki rahimahullahu ta'ala, akafariki Waraqa kabla ya Mtume sallam kuteremshiwa tena wahi, baada ya kuteremshiwa iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Wafatara alwahyu fatratan, wahyi ukakaa ukawa haushuki kwa kipindi. Allahu a'lam, Kile kipindi kilikuwa cha muda gani, lakini wahi ulisimama baada ya kushuka iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Hatta hazina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akawa na huzuni sana. Fima balaghana, na hapa napenda nijulishe kitu kimoja kuanzia sehemu hii ambayo nitaitaja. Sheikh Al-Albani asema alqailu fima balaghana huwa ibn Shihab az-Zuhri rawi al-hadith an Urwa an Aisha. Haya ni maneno ya Imam az-Zuhri, wala sio maneno ya Aisha radhiallahu anha, kwa sababu hili swali nafikiri nishawahi kuulizwa. Haya nitakayoyataja mbele hayafanani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kivipi? Sema huznan hatta hazina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fima balaghna huznan غدا منه مرارا كي يتردى من رؤوس شواهق الجبال. Kwa Mtume sallam ule huzuni aliyokuwa nao ulimpelekea mpaka akawa yuwapanda juu ya majabali ataka kujitupa, yani ataka kujifanya nini? Kujiua. Haya hayakuthubutu, haya hayakuthubutu. Na kwa sababu hii Sheikh Al-Albani rahmatullahi alayhi asema ndio Imam Muslim katika riwaya aliyoitaja ya hii hadithi hakutaja haya maneno, kwa hivyo hayakuthubutu. Fakullama awfa bidhirwati jabalin likay yulqi nafsahu tabadda lahu Jibril, yani kila akipanda juu ya jabali ataka kujitupa Jibrili watokea. Faqala ya Muhammad innaka rasulullahi haqqan, wewe ni mtume wa Allah hakika, hilo hakuna shaka ndani yake. Fayaskunu lidhalika ja'shahu, Mtume sallam apata utulivu anaposikia maneno hayo. Watuqirru nafsuhu fayarja, nafsi yake upata pumbazo akarudi. Faidha talat alayhi fatratu alwahi ghada limithli dhalika. Maneno kama nilivyoyataja hayakuthubutu. Qala Jabir bin Abdullah al-Ansari wa huwa يحدث عن فترة الوحي فقال في حديثه بينما أنا أمشي إذ سمعت صوتا من السماء. Mtume صلى الله عليه وسلم asema siku moja nilikuwa natembea nikasikia sauti kutoka mbinguni. Farafa'tu basari, nikanyanyua macho yangu juu. Fa idha almalaku alladhi ja'ani bihira jalisun fi kursiyyin baina as-samai wal ardh. Yule malaika aliyekuja Hira nikamuona amekaa kwenye kiti baina ya mbingu na ardhi. Faru'ibtu minhu, nikaingiwa na hofu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akieleza sura ya Jibril, na hakuna mtume yeyote aliyemwona Jibril kwa sura yake isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemwona mara mbili, na alikuwa na umbile la ajabu sana. Lahu 600 janah, ana mbawa 600. Mbawa mbili za Jibril alayhi salatu wassalam akizifungua yasuddu al-ufuq, afinika baina mashariki na magharibi. Taib, je, akizifungua zote umbile lake litakuwa kubwa kiasi gani? Kwa nini Mtume sallam asingiwe na hofu kuona kiumbe kilicho na umbile kubwa kama Jibril alayhi salatu wassalam? Na mara nyingi hutaja hapa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wangapi katika umma aliwaangamiza kwa kumwamrisha Jibril alayhi salatu wassalam awaadhibu wale watu, kama watu wa Lut. Jibril alayhi salatu wassalam pamoja na wenzake katika malaika walipokuja kumwambia Lut aondoke, watu wake walikuja, wajaahu qaumuhu yuhra'una ilayhi wa min qablu kanu ya'maluna sayiat, wakaja wajaa ahlul madinati yastabshirun, vijana wamekuja pale na hao walikuwa wakifanya uchafu, wakaja kwa Lut pale nyumbani. Lut akapata dhiki, hakujua kuwa hawa ni malaika. Qalu ya Lut inna rusulu rabbika lan yasilu ilaik, sisi tumetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni malaika, wala usitie wasiwasi. Alhasil, katika adhabu walizoadhibiwa, yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fatamasna a'yunahum fadhuqu adhabi wa nudhur. Jibril alayhi salatu wasalam, mufassirin wasema Alipiga kwa ubao wake mmoja, wote wakawa vipofu, wote waliokuwa pale wakawa vipofu kwa mara moja tu, akafuta macho yao hivi, wote wakawa vipofu. Na wapo ambao walioadhibiwa na ukelele mmoja ambao Allah subhanahu wa ta'ala huamrisha malaika wake apige ukelele watu wote wafe. Fa akhadhathum as-sayhatu, sayha ni kelele, bimaana malaika amrishwa pige kelele siku moja tu, kelele tu moja, watu wote wafa. Sasa yataka utasawar huyu kiumbe yuko mkubwa kiasi gani mpaka ukelele wake mmoja akiupiga uwe waweza kuangamiza umma mzima. Alhasil, Mtume sallam akiingiwa na hofu kumwona Jibril katika hali kama ile. Qala faraja'tu faqultu zammiluni zammiluni, mara ya pili akakimbia akaomba afunikwe. Faanzala Allahu ya ayuha almudaththir qum faandhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Hizi aya za suratul Mudaththir zikashuka kuamrishwa Mtume sallama kusimama kazi aendelee kuifanya na kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala fahamiya alwahyu watatabaa, baada ya hapo wahi ukawa washuka na kufuatana. Kwa hivyo wahi ukaanza kushuka baada ya ayuha almudaththir, ikawa sasa wahi kila mara washuka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Wal hadith rawahu al-Imam al-Bukhari. Hivi ndivyo alivyoanza Mtume sallallahu alayhi wasallam kupewa utume kwa kujiliwa na Jibril alayhi salatu wassalam. Qala ad-darsu ath-thalith ashar halatu al-arab qabla al-islam. Kabla ya kuanza kutaja ulinganizi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kidogo tugusie kwa kifupi hali ya Waarabu kabla ya Uislamu. Qala kana al-arabu qabla al-islam mushrikin. Waarabu kabla ya kuja Uislamu walikuwa ni washirikina. Yaabuduna al-asnam wa yuqaddisunaha, wakiabudu masanamu na wakiitukuza masanamu. Qala wa kanu yaqtuluna awladahum khawfan min al-ju'i wal-faqr, na walikuwa baadhi ya wao wakiwazika watoto wao wa kike hai kwa kuogopa njaa na ufakiri, na pia kuogopa aibu, kwa sababu walikuwa wakivamiana, wakipigana vita kila wakati. Hali ilikuwa kama anavyosema Zuhair ibn Abi Sulma, waman lam yadud an hawdihi bisilahihi yuhaddam waman la yadhlim an-nasa yudhlami. Ni mmoja katika wawili, imma uwe dhalim ama uwe ni madhulum. Wakati wa jahilia, ikiwa hauna nguvu basi utadhulumiwa, na ikiwa una nguvu basi wewe uwe dhalim. Na tulitaja hapa wakati walipokuwa waijenga Al-Kaaba, iliwashinda kuimaliza Al-Kaaba kwa sababu mali zao nyingi zilikuwa ni za nini? Za haramu, mpaka wakashindwa jengo la Al-Kaaba kulimaliza. Na haya tulikuja tukayazungumza hapa. Almuhimu, walikuwa wakiwaua watoto wao kwa sababu au banati zao kuogopa aibu, watoto wao wakiogopa njaa na ufakiri. Ni kama leo hivi watu hukaa wakadanganyana, panga uzazi bwana, utapata taabu wewe, halafu nani atalipa school fees, nani atawalisha? Maana wewe ndio watoa riski, wewe ndio unayetoa riski. Ndio wanaoviona wakasema, ikiwa sababu ya kupanga uzazi ni hii ya kuwa mtu achelea atapata tabu maishani mwake, ni haram, haijuzu. Ama ikiwa ni kwa sababu mama yule apata madhara, ni masala mengine. Lakini mtu eti hazai, akishazaa watoto wawili endafunga kizazi, ndio pale kupatikana aksidenti, wankufa wale, hazai tena yule mama, halia kwelikweli, kwa sababu umekwenda kinyume na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tazawwaju alwalud alwadud fa inni mukathirun bikum alumam yawm alqiyama. Wetizameni umamul kufur leo, mtu akizaa mtoto mmoja watoto wawili, khalas, hatutaki tena watoto, sio? Kwa hivyo akifa yule baba na mama, nyuma wameacha watoto wangapi? Wawili. Lakini wewe uonaje Muislamu wewe, ukifa wewe baba na mama muacha watoto 10, baada ya kama miaka 50 tutakuwa wangapi sisi? Sio, hatushindi kwa wengi, Lakini tuko wengi, wakiongoka wale wengi huenda ndio ikawa ni sababu ya nini? Ya nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wawili wa wacha 10 na wawili wa wacha mmoja. Wale umamul kufur wakipata mtoto mmoja ni kama peti yule, yani kile kisungura kama mpaka, yani wampatie yule mtoto sababu atakuteza teza naye nini hivyo basi. Sisi tunataka watoto wengi ili wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ili kesho wewe ukienda kaburini kuna mtu huko nyuma akuombea Allah subhanahu wa ta'ala akusamehe unapoondoka duniani. Hatuzai watoto kwa sababu tunataka kuwatezea tezea kama vipaka ama mbwa ama mbuzi. La, la, la. Watoto wetu tuna malengo, ni umri Allah subhanahu wa ta'ala amekuongezea wewe baba. So baada ya wewe kuondoka, yule mtoto kila anapofanya ibada akikuombea Mungu na wewe thawabu za kufikia kule uliko. Almuhim, hii ndio ilikuwa wakati wa jahilia wakifanya. Wayadfinuna banatahum wa hunna hayatun khashyata al-ari wal-aib, wakiwazika watoto wao wa kike kwa kuogopea aibu, sababu wakishavamiwa na kabila lingine wakishindwa watachukuliwa, wakichukuliwa watafanywa vijakazi, itakuwa ni aibu kwa wao. Wakanu mutanafirina mutashajirin, makabila haya yalikuwa vita baina yao na ugomvi hauishi. Yuharibu ba'dhum ba'dha liawhal asbab, kwa sababu ndogo tu baadhi ya wao wapigana na wengine. Yani izuke sababu yoyote tayari washasimama wataka kupigana vita. Na sisi tumeeleza tukio la kuweka al-Hajarul Aswad. Tukio la kuweka al-Hajarul Aswad kulikuwa kusimame vita ambavyo watu watamwaga damu kwa ajili ya jiwe liweko mahali pake. Kila mmoja atakayende awe ataweka lile jiwe. Na sababu nyingine tafiha zinazotokea moja kwa moja ukamkuta yule mtu ashashika upanga yuko tayari kumpiga vita yule mwenzake, na huyu akimuua yule mwenzake, yule kabila lake litakubali, watasimama vita, ndio vishaanza. Mpaka mwisho waweza ulizwa mtu, kwa nini mwapigana? Hajui sababu iliyoanza kule mwanzo, kwa nini wawapigana. Hii ndio ilikuwa hali ya Waarabu kabla ya kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Insha Allah taala katika darsa itakayokuja tutaanza kuzungumzia ad-da'watu sirran, da'wa ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoianza kwa siri polepole mpaka kufikia pale ilipofikia katika mji wa Makka. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.